Shahidi kafika?
Ndiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, shahidi amefika. Shahidi, panda kizimbani. Shahidi, unaitwa nani?
Naitwa Aliganyira Mzee Mkali Mkanjilambashesha.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Chukua kitabu hiki. Nyosha na mkono wa kulia. Utaapa kwa kurudia maneno nitakayoyatamka. Sema: mimi
Mimi Aliganyira Mzee Mkali Mkanjilambashesha,
naapa kuwa
naapa kuwa
maneno nitakayoyatamka
maneno nitakayoyatamka kwenye koti hii ni ukweli, ni ukweli tu.
kwenye koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Aliganyira Mzee Mkali Mkanjilambashesha.
Wewe ni nani katika kesi hii?
Mimi ni shahidi.
Unaweza kuielezea mahakama unafahamu nini kuhusu kesi hii?
Ndiyo.
Haya, nielezee.
Mimi ni mtoto wa Mzee Mkali. Nakumbuka baada ya kifo cha marehemu mama, baba aliniita tukaungana na ndugu zetu ili tufuate mwili wa mama mochwari. Tulipofika kule, tulikaa muda mrefu bila kutoka. Nikamfuata baba, nikamuuliza kwa nini hatuondoki? Akaniambia kwamba yule mtu aliyekuja kujitambulisha kama mjomba alimpa hela kwa ajili ya kufuata vifaa vya maziko, gari, jeneza na vitu vingine. Nikamuuliza kama amechelewa muda wote huu, kwa nini tusimpigie simu? Baba akaniambia kwamba hata simu yenyewe kaondoka nayo yeye mwenyewe.
Haya. Je, ulishuhudia baba yako akimkabidhi pesa mjomba wako?
Hapana.
Je, unaweza kumtambua mshukiwa wa kesi hii ndani ya koti hii?
Ndio.
Yuko wapi?
Huyo hapo kabisa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, shahidi ameweza kumtambua mshukiwa wa kesi hii ndani ya mahakama.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Na Bakiso Gagiai, nina maswali.
Uliza.
Aliganyira Mkali Mkanjira Bashesha, umeieleza vyema mahakama kwamba kuna ndugu uliongoza nao, yani upande wa baba yako pamoja na ujombani, nami nilikuwa kati yao wale ambao mlitoka nao nyumbani kwenu.
Hapana.
Je, uliwahi kuniona kabla ya siku ya msiba wa marehemu mama yako?
Hapana.
Ulishuhudia baba yako akinipatia fedha kwa ajili ya kwenda kununua hivyo vifaa vya maziko?
Hapana.
Sasa unakuja kuieleza nini mahakama? Kila kitu hapana, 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 bwana, hapana. Nikieleza mahakama kwamba wewe hauna lolote unalolijua kuhusiana na kesi hii, nitakuwa sahihi?
Hapana.
Mr. Hapana. Kila kitu hapana, hapana, hapana. Mheshimiwa mtukufu hakimu, sina swali la ziada kwa Mr. Hapana.
Kuna shahidi mwingine?
Ndiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, shahidi mwingine amefika tayari. Shahidi, panda kizimbani.
Shahidi unaitwa nani?
Naitwa Edita Brighton.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Shika kitabu hiki, nyosha na mkono wa kulia. Utaapa kwa kurudia maneno nitakayoyatamka. Sema mimi, tamka majina yako.
Mimi Edita Brighton
Naapa kuwa maneno nitakayoyatamka ndani ya koti hii
naapa kuwa maneno nitakayoyatamka ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Edita Brighton. Mimi ni afisa mpelelezi wa jeshi la polisi.
Je, unaweza kuielezea mahakama unafahamu nini kuhusu kesi hii?
Ndiyo naweza.
Haya, ielezee.
Kumbuka tarehe 20 ya mwezi uliopita tulipokea taarifa ya utapeli, hivyo tukaanza ufuatiliaji, tukabaini tapeli kuwa ni Kabwiga, hivyo tulimkamata na kumfikisha hapo mahakamani.
Je, unaweza kumtambua mshukiwa wa kesi hii?
Ndiyo,
Yuko wapi?
huyu hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, shahidi ameweza kumtambua mshukiwa wa kesi hii ndani ya kesi hii.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Na Bakiso Gagiai ni nani?
Uliza.
Afisa wa upelelezi kutoka jeshi la polisi. Kabla ya siku ya kupokea ile kesi ya utapeli, wewe uliwahi kutapeli? Hapana. Na kabla ya siku ambayo uliletewa hii kesi ya utapeli, niliwahi kutapeli?
Hapana,
Ulipokuja kunikamata, ulinikuta na kitu gani ambacho kilithibitisha mimi ni tapeli? Ulinikuta na jeneza?
hapana,
Ulinikuta na sanda?
hapana,
Ulinikuta na gari la kusafirishia maiti?
hapana.
Sasa ni kitu gani kilichokufanya huje hapa kuieleza mahakama tukufu kwamba mimi ni tapeli?
Upelelezi ulikubaini.
Nahitaji uieleze mahakama tukufu kwa sisi ambao hatuna uelewa kuhusiana na upelelezi ama uchunguzi, kwamba uchunguzi ni nini, ili tuelewe kwamba kwa mtu anayechunguzwa ni kitu gani kinachofanyika, tukaona kabisa huu ni uchunguzi. Sawa. Ulipokuja kunikamata ni kitu gani ulichokuta nyumbani kwangu kuthibitisha kabisa kwamba una haki ya kuja hapa mahakamani na kueleza mahakama kwamba Kabwiga ni mtuhumiwa wa utapeli?
Tulikukuta na fedha taslimu shilingi 250,000.
Nilikutwa na hela 250,000 kwa kunitazama. Kwa umri huu ni mtu wa kukosa shilingi 250,000 kama akiba.
Sina jibu sahihi.
Sasa ni kitu gani kinachoweza kuleta hapa mahakamani ukasema mimi ni tapeli? Mheshimiwa mtukufu hakimu, sina swali la ziada kwa afisa mpelelezi.
Kuna shahidi mwingine?
Hapana, Mheshimiwa mtukufu hakimu, shahidi wameisha.
Kutokana na maelezo ya mlalamikaji pamoja na ushahidi katika kesi hii ya utapeli ambao Mr. Mzee Mkali Tindabatwa Nkanjulambasheshe akimtuhumu Kabwiga kuwa tapeli, ushahidi uliotolewa mahakamani hapa umeshindwa kumtia Kabwiga hatiani. Hivyo basi mahakama inakuachia huru, lakini Kabwiga utaendelea kubaki mahabusu kwa sababu bado unazo kesi 997 na zingine hazina dhamana.
Hey! Mimi nimetapeliwa pesa yangu ya kununua sanda, jeneza pamoja na gari la kusafirishia mwili wa marehemu mke wangu. Na huyu bwana Kabwiga, alafu unanihukumu kwamba kesi huyu bwana Kabwiga hana hatia. Kwa kweli hakimu hajanitendea haki. Ukweli kabisa, Kabwiga nitakuroga. Kabwiga nitakuroga. Haki ya Mungu Kabwiga nitakuroga. Yaani kumbuka mke wangu mpendwa amenitoka, alafu na hela yangu umeniibia, simu yangu umepeleka. Kabwiga nitakuroga. Na wewe hakimu nitakuroga. Hey, Mungu wangu. Ah.